Salama tu, habari?
Safi, kwema huko nyumbani?
Salama tu. Sasa vipi sasa hata maandalizi pale nyumbani vibaya, yani chai pale wale wageni walikuja muda ule wa mchana pale unaona wameondoka hivi hivi sasa inakuwaje?
Kaka, maisha magumu yale ulioniachia haikutosha.
Sasa mimi sielewi sasa unaondokaje bila taarifa sasa nawe Eliza.
Sema hapo ndo nilipokosea kaka, unisamehe.
Sasa bwana hata siku nyingine bwana sio vizuri hivyo. Sasa huku umetoka wapi?
Niko kwa rafiki yangu Mwanaisha.
Ah, hapo bondeni katikati pale yule rafiki yako Mwanaisha wa juzi yule kuja naye ulikuwa unasuka naye nywele nyumbani pale.
Eh.
Ah, basi sio mbaya kama ni hivyo sio mbaya. Mimi nikaa najiuliza vitu vingi. Hamna shida. Basi wewe wahi nyumbani.
Ngoja niwahi nikapike kaka.
Fanya basi mambo huko basi. Mimi maana njaa imeuma kweli hapa.
Haya kaka.
Ah, poa. Wa dada. Habari yako? Ah, mimi mzima kabisa hapa. Mzima mwenyewe.
Mimi mzima.
Sasa nasikia sikia huku katikati nyumba hizi za katikati hapa kuna dada mmoja hivi anaitwa sijui Mwanaisha sijui ndio wewe.
Eh, ndo mimi hujakosea kakaangu.
Yaani bwana wanasema siku ya nyani kuteleza miti yote fai. Siku ya kifo cha nyani miti yote teleza.
Ndio.
Kweli ni leo. Huyu dada huyu nani Eliza kila siku anakuwa kama mwongo mwongo. Ananipiga chenga kila siku ananipiga chenga kumbe anaenda kwa wanaume zake huko nje, umeona? Mwisho wa siku mimi pale namsomesha, mwisho wa siku mimi nikija kula hasara hapo kwenye masomo yake huko, nikija kupata hasara huko shuleni inakuwaje? Apigwe mimba hapo sasa nyumbani, mimi anza kuniachia wajukuu wengi wengi hapo nyewe hajulikani wengine sura zao, mabwana zao mimi sioni, siwaelewi hata mali hapo sijaigusa hata mia hapo. Mimi najua sitalamba chochote hapo.
Ha, ndo ilivyo.
Ah, mimi yule bwana ananichanganya.
Kwa hiyo anaondoka nyumbani anasema anaenda wapi kwa mfano labda.
Yaani kwa hapo bora angekuwa anasema naenda wapi. Yaani anaondoka tu anakurupuka tu kama paka ni. Sielewi anapoteleaga wapi huyu nani Eliza. Simuelewi.
Alafu tena ni mwanafunzi.
Sasa ndo hicho ambacho kinakuja kukosti sana ni hicho. Bado anasoma, mimi pale nalipia gharama nyingi shuleni kule.
Kwa hiyo kakangu mimi siwezi nikakudanganya kusema labda nijue issue zake zote. Yule pale mimi kweli ni rafiki yangu, ni mwenyewe nimemaliza nani chuo mwezi huu, nimemaliza chuo. Kwa hiyo siwezi nikajua tu ni kama ni mtu rafiki yangu, yani kama ni mtu ambaye tunasoma naye.
Sasa sawa, hayo yote nimekuelewa, lakini naomba kitu kimoja, yaani usinifiche.
Kwa hiyo siwezi elewa.
Unajua mwenzio pale nani napoteza gharama nyingi sana pale nani Mwanaisha.
Sawa sawa.
Yaani pale Mwanaisha kiukweli pale mimi napoteza hela nyingi sana.
Sawa. Kweli.
Sawa tatu.
Sawa.
Yaani napoteza hela nyingi sana pale. Nilikuwa naomba ni usinifiche, ni kama kuna mambo mengine unayajua yanaendelea endelea hapa, naomba mwenzio nichane tu, wala usi nani sana. Yaani vitu vingine bwana unajua kuwekana wazi ni vizuri, unakuwa umenisaidia. Umeona? Maana nikitoka hapo nikiwa naenda vinyunguni huko shambani huko. Nikimwacha huko shambani kitu maana nakutana na jamaa humu sijui ndo anayetembea naye hata simuelewagi. Mimi juzi tu hapa nimetoka kumbamiza na litofali hapo katikati hapo jamaa.
Sawa sawa.
Kwenye huo mpapai pale wa matuma pale huko. Sasa mimi simuelewi.
Kusema kweli kakangu siwezi nikakudanganya.
Mimi naomba bwana siku mbili tatu hivi bwana nisaidie. Anayeongea naomba unifikie simu tu niambie sawa? Naomba nisaidie kwa hilo.
Sawa. Haya poa.
Haya basi poa. Dogo vipi?
Ah, sawa.
Kama kweli?
Ah, kama kama.
Sawa kabisa. Sawa. Sasa vipi ndugu yangu?
Ah, nani?
Huwa tunawekana wazi, wewe kama yule ndugu wangu unamkubali, unamuelewa, sema tu kama vipi mimi niachana na gharama zile za shuleni nazoingiliwa.
Hapo ni kweli.
Nimwachishe shule wewe. Au kwa semeje?
Hapo ni kweli. Ah, hapo mimi sina usiri.
Sasa nini sasa unamfuatia mtu anayesoma? Si bora uka nani ukaacha. Ngoja niambie ndio kusema bwana nahitaji nije nipose uchukue. Mbona useme?
Unajua sema tena brother, hayo mambo brother, natakiwa utulie kwa.
Sasa nikwambie, yule bwana achana naye yule ni mtu anayefaji ambaye yuko shule sasa hizi anasoma yule shuleni.
Ndio.
Bado hajamaliza vidato vyake. Sihitaji mimi umkatishe shule, umenielewa?
Hapo nimeelewa.
Zaidi ya hivyo mimi ndakuloga dogo, sawa?
Ndio.
Ndakufanyia mbaya sasa hivi ndakukata moto mimi.
Ah, haina shida.
Moto jamaa.
Ah, vipi?
Sawa?
Ah, sawa.
Ona.
Ah, kama kawaida.
Nasikia umekutana na yule kakake na nanili Amini.
Ah, nimekutana naye. Ai, ila nimekutana naye amenipa onyo kubwa sana yule.
Kasemaje?
Ah, amete ataenda kukuroga yule.
Yule naye anajua uchawi yule.
Ha, si ndio mwenyewe nimeshangaa kuniambia.
Ataturoga yule ataweza.
Ah, eh. Sasa hapo sijajua sasa hapo. Shangaa tunaisha pole pole.
Lakini yule hawezi bana.
Kweli?
Hata yule hawezi.
Ah, hey. Huwezi jua.
Sawa.
Ah, poa.
Wewe mwache tutakutana naye.
Ah, hapo lazima.
Tutamwambia.
Eh.
Wajomba vipi?
Ah, sawa.
Tena bora siku ya leo ni nzuri sana leo.
Ndio.
Maana siku ya leo bwana nimewakuta wote ambao watuhumiwa hatupo. Nimekuta wote watuhumiwa wote wahalifu kwangu nyinyi.
Kwa ajili ya gani?
Wewe siku moja pale nilikuta pale na Eliza pale mtoto wangu pale umeongea naye pale nikakuona kabisa wewe bwana nitakuja nimfanyie kitu kibaya huyu. Bado yule anasoma shuleni. Sikwambia?
Eh, hapo niambie.
Sasa na wewe vipi? Sasa wewe ndio tukutana siku ya shamba, ndoka shamba. Ulikuwa unafanyaje siku hiyo?
Sio mimi nilikuwa nimetoka shamba pale kuangalia kazi.
Sasa nikwambie kitu. Nikuelekeze. Yaani kama hapa siku hizi tatu nimebakiza naenda Sumbawanga huko.
Msikae kwenye vinyungu vyake.
Naenda Sumbawanga huko, naenda kuchukua dawa ambazo za kuwatengeneza huko. Mwanze kuugulia matumbo hapa au mshindwe hata kutembea miguu hapa. Au mnifahamu vizuri eti?
Ah, hapana.
Lakini watu kuogopi, mbona hayo ni maneno yako tu.
Hamniogopi?
Ndio.
Sasa mimi nasemeje? Yaani kwa saizi hapa ninaposema hivi. Saizi. Maana hela ninazomsomeshea ile Eliza zote za mikopo kwanza.
Wewe sema huyu hapa angesema
Nishachukua juzi hapo milioni 2 huko kwa ajili ya kumsomesha tu ile VETA ile ya mjini huko na nikozi ile ya Mbeya ile. Namsomesha anasomea ile shule ya gharama ile. Sasa nyinyi gole wenu sasa mimi sina maneno mengi, shauri yenu.
Sawa, wewe Sumbawanga utaenda nauli hauna wewe.
Jua kesho kutwa. Sasa vijana naona kama wananiigizia. Sasa leo ni leo. Mimi maeneo haya kama nakumbuka kumbuka huyu bibi mbona kama nilikuwa namuonaona maeneo haya. Hao alishamaga. Wewe jitahidi kutafuta tafuta kwanza. Wewe unaweza kaja kumuona.
Producer Kago on the beat.
Wewe bibi Malokele. Bibi Malokele.
Mjukuu wangu karibu.
Wewe bibi Malokele. Hii sauti imetokea wapi?
Karibu mjukuu wangu, nipo huku nimekaa napumzika.
Yaani hapa bwana. Kuzunguka kote huko wewe bibi kweli mchawi wewe.
Ah, mimi uchawi na uweza.
Yaani si nimepita hapa saizi tu hapa.
Karibu mjukuu wangu. Hii ndio kazi yangu mimi. Ujambo?